Kenya rides on historical conflicts and court battles among family members, communities and groups. This has seen family divisions and even loss of lives. But did you know that the alternative justice system was introduced by the government to resolve these conflicts through peaceful dialogue? Here is Hezron Kimari with more on how this approach is being used in parts of the country.
According to Kituo cha Sheria report of 2022, about 9.93 million hectares of land were owned by men. Another 163,250 hectares were owned by women, representing a mere 1.62%. At Longoswa location, Matapato North Ward in Kajiado County, we met Lita Kingorir, age 23. She's here on her piece of land with AJS members and elders. Her late husband sold their land without her knowledge. After 10 years of seeking justice in court without success, she would later consider engaging AJS members. Well, the land has since reverted to her after successful intervention by the agency.
Tumekaa miaka na nikakuja kujua baadaye, baada ya mzee kufariki, kwamba shamba iliuzwa. Tukaenda kotini, hatukupata usaidizi na tukakuja kukaa kwanza. Kidogo tukasikia kwamba kuna watu walichaguliwa kusimamia ardhi.
Kaenda kuongea huko kotini, ambao nikashinda kwa kotini, akaenda kwa ofisi, mimi nikaitwa ofisi, nikaenda kuongelea hapo hapo, usaidizi ndio wamekuja kutokezea wakati ambaye hao wamekuja kuniambia tupatie mahali ya kuishi, hata nami nikakubali.
About 100 kilometers away, we met 74 years Emily Leshinka with her sons at Pruko location in Kajiado Central. Emily, who is a widow, had her 200 acres land wrongly awarded to another person. For 31 years, she could not develop it. However, through the Department of Lands in Kajiado County and AJS, the matter has since been resolved.
Wakati ile wazee ananyang'anya ile shamba yangu, anachukua ile title, mimi anaishi hapa, lakini mimi anaona madharau mingi, lakini mimi anakosa pahali. Anaomba Mungu, anaomba Mungu, Mungu anakuja anafanya mambo ya maajabu, hata serikali nyinyi anashangaa. Kwa maana mimi anakaa mwaka 32.
Na kilicho hata tufanya tukachelewa kwenda kufanya kesi katika shamba hilo ni kwa sababu ya kukosa uwezo.
Ile familia ambayo sisi tulikuwa tunasosana kwa hiyo mambo ya ardhi, saa hii tunaenda kwao, tunasherehekea kwao, anakuja kwetu, tunakaa kama mandugu. Kwa hivyo tunashukuru AJS.
The existence of Maasai traditional practices has played a key role in solving conflict between parties peacefully.
Lakini kwa sababu ya kimila na desturi ya Wamasai, kuna vitu ambavyo huwezi fanya kwa sababu ya kuongeleshwa. Unaelezwa hii, ukifanya hivi haitakuwa vizuri, itaenda kwa watoto wako, itamaliza familia.
AJS imesaidia watu kwa sababu kwanza haina language barrier. Kila mtu anazungumza ile lugha anaelewa, na pia tunampa mtu ruhusa kuja na watu wake wale wanajua watamsikiza ama watatusikiza ama wataongea kwa niaba yake na yeye aridhike.
Tumepata bahati sana, wametatua hiyo kesi kwa njia ya rahisi sana, na si shamba tu. Karibu saa hii kwa location yangu niko karibu na shamba tatu ambayo imetatuliwa kwa njia hii.
Wakati huo tulikuwa maadui na hiyo familia kwa sababu hatujaweza kusikizana na wao, na pia kwanza mwenye hii shamba binti wa huko ni wa familia huu, lakini tulikuja kuwa wadui wote kwa sababu ya hii shughuli ya hii shamba. Lakini kwa baada ya hayo yote tukakuja kuelewana, tukakuwa marafiki.
To avoid further escalating of such tensions, members of the public are now being advised to embrace or consider alternative justice.
Hakuna sasa ruhusa mzee anauza shamba bila kuambia mama. Kwa hivyo hiyo imepitwa na wakati.
The AJS program was established by the government to reduce the backlog of cases in courts. While still effective, its uptake has not been satisfactory despite its working in some parts of the country. Hezron Kimari, The Peace of Land Conflict, KTN News.
That story by Hezron Kimari brings Weekend Prime to a close. My name is Dennis Aseto. Our sign language interpreter is Philip Omondi, and to the entire team that has made these production a success. Asante sana, and you at home for watching. Asante sana, good night, and enjoy the rest of your viewing.